Mifugo kutembea holela kufuata maji mbali, unapita kwenye mashamba tayari ugomvi, sawa eh? Lakini maji yakiwa karibu na maeneo yale mmeyalinda vizuri, mifugo itachunga karibu, itapata maji karibu, na kwa hivyo mtaondosha ugomvi, sawa eh? Sogeze hii miundombinu hiyo karibu, alafu mizuri. Haishi hapo tu, kuna crash hizi kwa ajili ya kusaidia upigaji wa sindano na vitu kama hivyo. Kwa mnajenga crash kama hizo, lakini kwa kushirikiana. Halmashauri kazi ya crash, wao watanunua mabomba, si ndio? Kuna wataalamu, kuna wahandisi. Lakini nyinyi ukiwaambia leteni mifuko michache tu, labda miwili ya sementi, mnachanga hiyo. Hey, na hata kwenye mafuta ya kuchimbia rambo, kwani mnashindwa? Mnachanga eh. Nilikuwa na kule Malinyi, mzee mmoja akawa anatoa mfano, alikuwa na begi kubwa kweli kweli limetuna. Nikamwambia, wewe mzee, hilo begi hilo, kuna hela humo? Nikaona kama nababaika babaika hivi. Niambia nyinyi mnatembea na mabegi ya hela, mko tayari kuhonga. Yaani ng'ombe wakienda kwenye shamba, shilingi ngapi faini? Milioni 2. Unachomoa unalipa. Sasa muhame kutoka kwenye mambo hayo ya wizi, alafu na rushwa, mwiko. Afadhali mabegi hayo, hizo hela mzitumie kuimarisha miundombinu kwa ajili ya afya ya mifugo. Nilipoondoka baadaye nikapata taarifa, unajua mfano ule ulitoa kama unatania, yule mzee kweli alikuwa na begi limejaa hela. Sasa tuhame mambo kutembea tembea na mabegi yamejaa hela kwa ajili ya kuhonga. Na wale watumishi ambao ni wadhaifu, sio waadilifu, sio waaminifu, rushwa, mkuu wa wilaya fuatilia. Na nyinyi wenzetu, kwa sababu haya yanatokea kwenye jamii yetu, unasikia? Mwaibue, mseme fulani kimya kimya, sawa eh? Serikali itafuatilia. Usio kumtaja kwa kumuonea au kwa uongo, si ndio?
Ndio.
Mwataje alafu serikali itafanya kazi yake. Lakini jambo zuri ambalo nimeliona hapa, kazi hii ambayo mmehamasika namna hii, hivi mna zahanati karibu hapa eh? Hakuna zahanati kwenye kijiji?
Tuna zahanati ya miaka 10 lakini haijakamilika.
Aha.
Iko
Haya, kwa hiyo mkuu wa wilaya atafuatilia.
yani imepigiliwa lakini bado, na ndio tatizo kubwa lililoko.
Haya, mmalizie sasa hiyo zahanati hiyo.
Yaani changamoto ya kiafya.
Mkae vizuri, tengeneze mpango kazi, mkurugenzi, kazi nzuri.
Sasa ya hapa ni ya siku nyingi sana hiyo.
Sawa eh?
Ndio.
Kamilishe mpango kazi, wananchi msapelekeshe haraka haraka. Mfanye mkutano kabisa mkubwa, mkutano mkuu wa kijiji. Umeona?
Ndio.
Wananchi waelimishwe vizuri. Baada hapo muangalie mapungufu ni kitu gani, wataalamu wako wakusaidia mkurugenzi, alafu muainishe vitu vile ambavyo vinatakiwa mweke kwenye mpango kazi. Lakini sio ya muda mrefu.
Ndio.
Haiwezekani zahanati inajengwa kwa miaka 10, ni aibu. Aibu.
Bado finish.
Sina mheshimiwa diwani.
Sawa.
Simaliziaji tu.
Mm.
Tunamaliziaje?
Kwa hivyo kwenye renta
Finishing ndio inasumbua. Mheshimiwa mbunge katoa hata simenti ipo sasa hivi lakini tunashindwa.
inaganda.
Inagenda.
Imepauliwa kabisa,
Imepauliwa kabisa.
Imeshapauliwa, kwa bado maliziaji.
iko na bati, yani hamna milango wala madirisha.
Na sababu ndiko tunakoelekea huko, huenda mtaiona.
Miaka hiyo mitano sijui 10, anayesema ni madirisha, milango na nini, lakini imeezekwa tayari.
Nyinyi anzeni kazi mara moja. Mimi mwezi ujao wa 11 nakuja kuweka jiwe la msingi kwenye zahanati hiyo. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi nishawapa malengo, mwende mchaka mchaka. Nakuja kuweka jiwe la msingi na mimi mwenyewe nifungue mwezi wa kwanza. Umeona? Mwezi ujao mimi nakuja kuweka jiwe la msingi. Mwezi wa kwanza lazima zahanati ianze kutumika. Tunaenda kwa ratiba. Umeona? Mkuu wa wilaya hamia huko. Afisa tarafa huko hapa. Mtendaji wa kata upo?
Yupo mtendaji huyu hapa.
Wataalamu wako wengi. Serikali yani imeajiri wataalamu wengi sana mwaka huu, wanaajiri wataalamu wa afya 10,000. Na hapa Gairo watakuja. Kwa tuna shida ya wataalamu serikali. Umeona eh?
Ndio.
Na wengine wale ambao wamerundikana vituo vilivyo karibu karibu na mjini, mwatoe waende kwa wananchi vijijini, vijiji vya mbali.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Kazi iende namna hiyo na twende kwa kasi.
Ndio.
Kwa wilaya mimi mwezi wa 11 tumuombe Mwenyezi Mungu majaliwa nitakuja kuweka jiwe la msingi. Na mimi mwenyewe huyu nifungue mwezi wa kwanza. Sawa eh?
Ndio.
Kwa mengine haya tunaachia mamlaka inasemaje. Kwa tumeelewana ndugu zangu. Lazima watu wetu watibiwe karibu. Jana tulikuwa kule juu mnapeta wapi? Chagongo.
Chagongo.
Chagongo kule. Niwaambia sasa hawa mama usiku wanapata tabu kujifungua. Sio? Wanatembea mbali kweli kweli. Lakini wana shida. Miezi 9 anahangaika, uongo kweli?
Kweli.
Baba yeye akishamaliza kazi yake basi ameenda huko. Sasa mama anahangaika tu miezi 9. Nyinyi wache hawa mama lazima tuwasaidie. Uzazi pingamizi ukija usiku yenda anahangaika.
Ndio mwelewa. Si ile ile ya jana.
Zahanati iko mbali. Na utaratibu wa nchi yetu, sera nzuri.
Kila kijiji kiwe na zahanati ambayo inafanya kazi masaa 24. Tumeelewana?
Ndiyo.
Huo ndio utaratibu. Ili kusudi huyu mama akipata shida usiku kujifungua, basi angalau huduma iwe karibu, asihangaike kwenda mbali. Si ndio wazee wetu? Hata pale ambapo amezidiwa, basi mkunga jadi amemsaidia saidia, atamsindikiza kwenda kwenye zahanati, kwa sababu si kazi ya mkunga wa jadi kufanya kazi ya kuzalisha. Sawa eh? Ila tu pale ambapo imekuwa ni dharura, sheria ndio inamruhusu. Lakini la sivyo anapaswa amsindikize kwenda kule hospitali, ili kama mambo yatakuwa machache hapo katikati, aingilie kati. Sawa eh? Alafu na mama kujifungua ni usiku. Kwa hiyo Chagongo jana nilikuwa naambia nyinyi, vipi wa mama? Hivi ni siri gani? Kujifungua mara nyingi nyewe mama ni usiku. Kwa nini? Mimi sitaki majibu. Unajua tuko mchanganyiko. Sawa eh? Sitaki jibu, nikitoka wenyewe mtapeana majibu. Sasa uzazi pingamizi unakuja usiku, huduma iko mbali. Huyu mama anaweza kupoteza uhai. Huyu mama huyu anaweza akapoteza mtoto. Ama bahati mbaya wote wanaweza kupotea. Sasa akifariki kwa nia njema ya kuzaa, taifa letu liongezeke, idadi ya watu, pate chapakazi, si ndio? Maana hawezi kuja taifa likiwa dogo, likiwa changa, likiwa na watu wachache. Taifa likiwa na watu wengi, basi na maneno nayo na nchi yetu inakuwa na nguvu ya kuongeza nguvu ya kuendeleza uchumi. Sawa eh?